Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa tuko na usiku wa leo ni kuhusiana na kocha Robertinho, kocha Oliveira Robertinho ambaye sasa inasemekana anaenda kuondoka Simba. Kocha huyu anaenda kuondoka Simba ni kutokana na yeye kutokutoa mchango ambao Simba wanaohitaji yeye mchango huo aweze kuutoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa ameshindwa kutoa mchango huo na sasa anaenda kufungasha vilago vyake aweze kuondoka na kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba, aweze kuachana na Simba, aweze kuondoka na kwenda katika timu nyingine kwa sababu kiwango chake kimeonekana ni cha kawaida. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kwamba kweli kocha Robertinho anaondoka Simba au haondoki, na kama anaondoka ni kwa nini anaondoka, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa tuko na usiku leo ni kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira kuweza kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sport Club. Kocha Robertinho kuweza kufungasha vilago vyake na kuondoka na kuiacha Simba. Je, hizi tetesi zinazosemekana hivyo je, zina ukweli ndani yake au hazina ukweli? Lakini habari zimekuwa zikitembea sana mitandaoni, trend nyingi zimekuwa zikitrend sana, story nyingi zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira kuweza kuondoka na kupewa mkono wa kwaheri na wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kocha Robertinho anaelekea kupewa mkono wa kwaheri, na hii ni kutokana na kocha Robertinho kutokuonesha ushirikiano. Tetesi zimekuwa zikisema kwamba Robertinho yeye hajui kupanga kikosi vizuri, amekuwa akipangiwa kikosi yani yeye hawezi kupanga vizuri kikosi, lakini yeye anapangiwa, bwana, leo acheze mchezaji fulani na mchezaji fulani, mchezaji fulani asipate nafasi asicheze. Kwa hiyo yeye inaonekana hana uwezo mzuri wa kutosha wa kuweza kukipanga kikosi chake vizuri. Kwa hiyo yeye inasemekana kocha Robertinho anapangiwa kikosi, bwana, leo mchezeshe fulani, lakini fulani usimchezeshe. Na ndio maana tunakuwa tukiona wachezaji wengine wamekuwa hawapati nafasi kwa muda na wakati. Tumekuwa tukiona hata Luis Jose Miquissone amekuwa akipata nafasi mara chache, lakini nafasi anazokuwa akizipata amekuwa akizipata akitokea benchi kipindi cha pili. Jose Luis Miquissone mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa hali ya juu, amekuwa akipata nafasi mara chache, lakini pia kipindi cha pili inawezekana bado mchezaji huyu hajamshawishi kocha Robertinho. Lakini sasa kama tetesi zinavyosema kwamba Robertinho yeye anapangiwa kikosi, bwana, leo acheze fulani na leo tena asicheze fulani. Kwa hiyo hii imekuwa ni hatari sana kwa kocha Robertinho Oliveira kuweza kufungasha vilago vyake na kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Robertinho yeye aliomba kabisa benchi la ufundi lisambaratishwe, na yeye akaomba anataka kabisa yeye aje na benchi lake la ufundi ili aweze kusimamia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa uongozi wa Simba ulimruhusu na kumkubalia kocha Robertinho basi afanye hivyo anavyohitaji yeye, na hatimaye tukaona kocha Ngunda akapewa kitengo kingine na kuondolewa katika nafasi hiyo ya kocha msaidizi, na hatimaye wakamleta kocha Robertinho Oliveira akaja na benchi lake zima la ufundi, yeye akiamini kuwa ataenda kuiweka Simba katika mfumo uliosimama imara kama alivyoomba yeye kwamba akifanyiwa hivyo basi Simba ataiweka katika msimamo imara, ataiweka katika mfumo mzuri. Lakini bado na kufanyiwa yote hayo, bado kocha Robertinho ameonekana bado anazembera nzembera, anaonekana bado hamna anachokifanya, ameonekana bado hamna mchango anaotoa, bado kuna matatizo makubwa kwa upande wa Simba. Simba mpaka imeweza kufanya usajili mkubwa wa hali ya juu katika msimu huu wa mwaka 2023 2024, imefanya usajili wa wachezaji wakubwa tena wa kimataifa, lakini bado kocha Robertinho Oliveira kama alivyoomba uongozi wa Simba Sport Club umfanyie, lakini bado hakuna chochote kilichobadilika. Bado tunaona Kocha Robertinho anapokutana na timu yoyote bado mambo yanazidi kuwa ni magumu, bado Simba anazidi kuwa na wakati mgumu, na bado Simba akiibuka na ushindi bado kocha Robertinho anakuwa haamini kabisa. Je, kweli huu ndo ushindi ambao nimetoka nao leo? Ndo ushindi nilioibuka nao? Hata mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakilalamika kweli kweli, wakitoa kero zao na kulalamika kwamba kocha Robertinho bado kuna vitu haviwezi, bado kuna vitu haviko sawa. Kwa nini wachezaji wa Simba ni wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, tena wachezaji wa kimataifa, lakini inakuwaje bado Simba anapata shida ya kuweza kufunga? Shida iko wapi? Mashabiki wa Simba Sport Club wametoa kero zao nyingi sana wakizitupia kwa kocha Robertinho, lakini malalamishi haya yanavyozidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado yanawafikia viongozi wa Simba Sport Club. Wanayasikia kina Mangungu, wanayasikia malalamiko haya, kina Ahmed Ally wanayasikia malalamishi haya, malalamiko haya wanayasikia kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club wakimlalamikia kocha Robertinho Oliveira. Kocha huyu anaonekana kiwango chake ni cha kawaida tu kuweza kukiongoza kikosi cha Simba. Kwa hiyo kocha Robertinho kibarua kimeota nyasi, muda wote anaweza kapewa mkono wa kwaheri aweze kuachana na Simba, kwa sababu yeye bado kiwango chake kinaonekana ni cha kawaida kabisa, bado hata hakijawashawishi viongozi wa Simba Sport Club. Tunaona hata katika mechi ya klabu bingwa ya Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamo kutokea huko nchini Zambia, tunaona Simba alipowafuata Power Dynamo kwao huko nchini Zambia, bado walipata wakati mgumu. Tunaona Simba kama alikuwa anapoteana, hatimaye wakatoka na ushindi wa sare sare, yani ya 2-2 wakatoka sare. Lakini tunaona Power Dynamo wamefunga safari yao na kuwafuata Simba Sport Club, ambao mechi hii ilichezeka hapo Chamanzi majira saa 10, lakini bado mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Simba walizidiwa na kuonekana wanapelekewa moto wa nguvu kweli kweli. Simba walipata wakati mgumu kweli kweli, mpaka mashabiki wakaonekana wananung'una nung'una na kulalamika na lawama zao zikielekea kwa kocha Robertinho kwamba kocha, sisi hapa hatuna kocha wetu anaonekana ni wa kawaida, na kama tetesi zinavyosema kwamba kocha wetu anapangiwa kikosi, na inawezekana ikawa ni kweli. Kwa nini wachezaji wengine hawaoni? Kwa nini hawaingizi wachezaji wenye viwango vya hali ya juu? Anaanza na wachezaji wa kawaida. Basi huyu kocha inawezekana kweli anapangiwa kikosi na sio kocha mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini tukaona Power Dynamo wakaongoza kwa kushinda goli katika kipindi cha kwanza dakika ya 16 tu wakawafunga Simba. Simba huku akipata wakati mgumu kweli kweli. Bado kocha Robertinho hata alipofanya mabadiliko bado mambo yalizidi kuwa magumu kweli kweli, lakini ni kama kwa neema tu, yani kwa neema tu, baada ya Simba kumuingiza Onana tunaona baada ya kocha Robertinho kumuingiza Onana tunaona Onana alifanya mabadiliko alivyomuingiza Onana pamoja na Boko. Alipomuingiza Boko hawa walienda kubadilisha mchezo. Tunaona Onana aliwapelekea moto kweli kweli hawa Power Dynamo. Hatimaye tukaona mpira ambao ulienda kwa Boko, hatimaye wakawachanganya Simba, wakawapelekea moto Power Dynamo, hatimaye mchezo ukabadilika kwa neema tu. Hatimaye wale Power Dynamo wakawa wamejifunga goli kwa bahati mbaya tu. Je, unadhani kama Power Dynamo wasingeweza kujifunga lile goli kwa bahati mbaya ingekuwaje? Simba sasa hivi angekuwa wapi? Simba aibu yake angeificha wapi? Kama Simba asingeweza kushinda ingekuwaje? Ni kwa neema tu. Kwa upande wa Power Dynamo wao wanalalamika ni bahati mbaya tu, wanajutia kujifunga bahati mbaya, lakini kwa upande wa Simba wao walifurahia kwa shangwe kweli kweli kwa Power Dynamo kuweza kujifunga kwao, Simba wakawa wamepita, na hii ni kwa neema tu. Simba wana kikosi kikubwa, wana mfumo mkubwa, lakini bado wanapata wakati mgumu wa kuweza kushinda. Kwa kocha Robertinho kuna kazi, kwa kocha Robertinho kuna tatizo, na hili tatizo inabidi lifanywe mpango. Kwa hiyo kuna uwezekano muda wote na siku yoyote kocha Robertinho akapewa mkono wa kwaheri, labda abadilike kwelikweli, awashawishi viongozi wa Simba, awe anaibuka na ushindi, na mambo ya kuzembea nzembea kama hivi sasa anayoyafanya sasa hivi kocha Robertinho, akiendelea hivyo basi atapewa mkono wa kwaheri siku yoyote na Muda wote, labda abadilike, maana lawama huko mtandaoni zimejaa ni nyingi kweli kweli, wakimlalamikia kocha Robertinho hana viwango vya kuweza kuichezesha Simba. Lakini kama Simba wakimpa mkono wa kwaheri kocha Robertinho, watampata kocha gani mwingine mwenye uwezo wa kuweza kuiongoza Simba? Labda kuna uwezekano kocha Ngunda akarudishwa basi pale Simba. Kocha Ngunda ana kiwango kizuri kwa upande wa Simba, na wakati Ngunda akiwa kocha msaidizi kwa upande wa Robertinho, tunaona Simba ilikuwa inafanya vizuri kweli kweli, na hii tunaona kabisa inaonyesha live kwamba kocha Ngunda ana kiwango cha hali ya juu, ana uwezo mkubwa kumzidi hata Robertinho. Kwa hiyo Simba ikiwa watamrudisha Ngunda, timu ya Simba itasimama katika mfumo mzuri. Kuna uwezekano huo, Ngunda akirudishwa kuwa kocha msaidizi, Simba itakaa katika mfumo mzuri. Kwa hiyo hizo ndo lawama ambazo mashabiki mpaka sasa wanazitoa kwa kocha Robertinho, viwango vyake havijakizi vigezo. Kwa hiyo kuna uwezekano Robertinho akapewa mkono wa kwaheri na Ngunda akaja tena kuendelea kuiongoza Simba. Je, wewe unaonaje? Je, Ngunda arejeshwe kwenye kikosi aendelee kuisimamia Simba awe kocha msaidizi au asirudi? Au unaonaje, Robertinho apewe mkono wa kwaheri au aendelee kusalia hapo hapo Simba lakini aletoe msaidizi ambaye msaidizi huyu atakuwa ni kocha Ngunda? Wewe unaonaje? Tuma komenti yako. Au unaonaje? Unaona tu Robertinho aondoke kabisa Simba? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia na tutakujibu. Lakini kama hujasubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Sam, lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.